Mchezo umemalizika hapa KMC Complex Mwenge. Nipo na mzee wangu mzee Mwenda. Mashabiki wa Simba wana furaha kweli kweli. Upo vizuri?
Namshukuru Mungu.
Mchezo umemalizika, mmeshinda na mmechukua kikombe. Pengine hii ni ishara gani kwa upande wenu, lakini pia mchezo ulikuwaje?
Yaani kwanza mchezo ulikuwa mtamu na tumetanguliza bao mbili wakawa wameshachanganyikiwa. Kwa hiyo hapa ndio tumefungua na tumeonyesha uongozi kwamba tuko makini, tuna hasira. Kwa hapa ndio tumefungua njia. Zile walizotufunga ngapi hamna. Mpaka sasa hivi unaona kwenye jukwaa wameloa maji. Yaani wameloa, hawajiamini. Kombe tumebeba. Kwa hiyo ndio tumeanza moto tayari tumeshawasha. Haturudi nyuma, moto ni mbele.
Tuambie, umekosekana uwanjani leo kwa sababu gani na watu wangependa kukuona uwanjani?
Nilikuwepo, sema nilitoka kidogo, kuna kazi nilitoka mara moja nikamkabidhi kochi, lakini niliwahi nikaingiza timu nikapanga kikosi, nikawa nimepata dharura kidogo, nikatoka nikawa nimepanda jukwani, kuna wageni nilikuwa naongea nao, lakini nilikuwepo kama kawaida.
Ni kipi ambacho mlishauriana nyinyi kama wachezaji lakini pia wana Simba kiujumla kuelekea mchezo leo?
Niliwaambia hii mechi hakuna kupoteza, tunaenda kumkanda mtu. Yaani mtu ambaye hayuko serious naomba apumzike, lakini mwenye serious tunaomba atoke, tufanye kazi, lengo letu tuifunge Yanga, tulipize kisasi. Kwa sababu mimi nilikuwa na hasira kufungwa mara 6 mfululizo. Kwa hiyo hapa tumekuja kumaliza ubishi, sisi tunasonga mbele.
Ni ishara nzuri pengine kwa timu lakini pia kwa mashabiki. Mmekuwa mkilalamika kufungwa na Yanga mara 6 mfululizo.
Ndio maana mimi niliamua kusimamia vitu kama hivi. Tuliungana JB 64 tulikuwepo naye mimi Emediari. Kwa hiyo tukaungana watu kibao, pasi milioni. Kwa hiyo tukatengeneza jambo letu la watu wachache wenye upendo wa dhati kutengeneza kitu kama hiki.
Ni kipi ambacho pengine mmetuma ujumbe kwa wachezaji?
Tumewaeleza kwamba tuwe serious. Umeona wachezaji waliokuja walijituma, hawakutaka mbwembwe wala nini. Tulikuja na lengo moja, kuazimia ushindi. Full stop.
Bao gani limekufurahisha leo kati ya la Tobias lakini la Dr. Musa?
Yote yamenifurahisha kwa sababu zote ni tumechukua pointi 3 na kuchukua kombe na kuchukua na magoli mawili. Kwa hiyo wote ni wachezaji wote wamenifurahisha kwa ujumla.
Tuambie sasa kwa namna ambavyo kikosi chako kimeboreshwa na kocha mpya pia ameonekana katika kikosi.
Tumejaribu kuchukua mashabiki wa Simba wote tulioagiza Tanzania nzima wakaja toka juzi, tuna mazoezi. Jana tumemalizia Kinesi pale, ni kwa usimamizi wa mazoezi kama mimi kama nilikuwa nimesimamia vizuri mpaka kuweza kupata hivi. Tumeweza kufanya mazoezi ndani ya siku 3 tu. Ndio leo ni siku ya 4 ya mechi.
Kocha mpya ameingia kikosini, tuambie wewe umemuona?
Siwezi nikasifia kitu ambacho hakijanifanyia kazi. Kwa hiyo nataraji nimuone na sijui msaidizi wake atakuwa nani. Unajua na wasaidizi nao, ningetamani benchi la ufundi lote atoke nalo nje, tusiwepo na msaidizi kutoka Tanzania ili unafiki uishe, aweze kufanya kazi yake akiwa huru.
Unaiona Simba mabadiliko kiasi gani?
Nafikiri kwa sasa hivi tusilaumiane, tunaenda kukaa na uongozi kuweza kutengeneza mazingira mazuri yote kwa pamoja, tusipende lawama kwamba huyu kakosea. Hayo tumeazika wote, tumeungana kitu kimoja, lengo ni kusonga mbele kuhakikisha tunachukua ubingwa mwaka huu.
Shukrani.
Asante.